Ndivyo ambavyo inatakiwa, ndivyo ambavyo watakiwa kubrand bidhaa zako.
Kabisa. Ya zako.
Mnataka kuanza kutengeneza jambo mumchokoze Thabit Zakaria apige simu hapa.
Sisi tunampongeza na tunamuunga mkono, wala hatujapinga.
Tunaunga mkono.
Kwa basi kutoka kule kufanya tour.
Ndio maana nikasema ligi ya mabasi Azam FC inaongoza.
Almasi Kasongo CEO wa bodi ya ligi.
Ya, jambo kwa hiyo naamini kwamba tutakuwa kwa mzunguko wa tatu na kuendelea kutakuwa na matukio ambayo ni bora zaidi ya hiyo mizunguko.
Watata wewe.
Haya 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 jamani, vijana mko
Vipi baba hivi? Mbona kipeleka kijiwe nongo hewani?
Hatari.
Maana hiki kilikuwa kijiwe nongo hiki.
Ghafla bin vu.
Chupu chupu ama almanusura.
Almanusura
Sawa.
Bwana, wanatusema timu yetu bwana, watu wache timu yetu kama hiyo.
toka Besela. Sasa kina nani hao?
Ambangile alikuwa ana complain kuhusiana na swala zima la basi la Azam, ndio mjadala ambao walikuwa wanauendeleza nje, lakini aliyekuwa anasikika ni Almasi Kasongo, CEO wa bodi ya ligi, akizungumzia raundi ya pili ambaye ilishatamatika, tunaelekea ya tatu. Bado mnataka kuendeleza kijiwe nongo hapa?
Hapana, hapana.
Mjadala mmeufunga?
Ah, ule kile
Ahmed, umeridhika au maana umeweka shingo hivi, yani just like unataka kuzungumza kitu,
Ah, iko akina mashiko. Iko kijiwe nongo tutaongea si wenyewe tukiwa huko.
lakini inakuuma kwa maneno aliyokushambulia.
Alikuwa anataja mascot hapa na basi.
Ah.
Mimi nawadokeza tu.
Sawa.
Mascot na basi.
CEO wa bodi ya ligi, moja kati ya vitu ambavyo amezungumzia ni changamoto zile ndogo ndogo ambazo walikuwa nazo. Ligi ilianza bila kuwa na mdhamini mkuu.